Na mtazamaji, kama mwelekezi wangu ananipata kuonesha ukanda wa video wa kile ambacho anakifanya mgeni wetu ambaye tuko naye hapa studioni. Hiyo ndio hali ambayo anaifanya kila siku. Kabla nimtambulishe rasmi katika studio yetu katika siku ya leo, ambaye ni dada yangu Lilian Makozwe. Lakini kila asubuhi anapoamka, hiyo ndio shughuli ambayo anaifanya. Kama utamkuta maeneo ya Zimmerman, utamkuta maeneo ya Roysambu. Kama utamkuta maeneo ya Roysambu, utamkuta maeneo ya Maroroni. Kama sio Maroroni, utamkuta Garden City. Kama sio Garden City, utamkuta Kahawa West. Anaokota takataka. Lakini kumbuka, paliko na taka ndipo pana chakula chake, chakula yeye na wanawe wanne ambao wanaishi nao pamoja. Ukimwangalia katika hizo picha, ana mtoto mgongoni akitafuta naye riziki. Kumbuka sehemu hizo ziko umbali, si kwamba anaenda kwa gari la hasha, kiguu na njia ili akajitafutie riziki. Ilikuwaje? Shajara ya kwanza, Lilian Makozwe, karibu sana katika studio zetu hizi za Citizen, na pole sana na kwamba unalia, lakini pole yote mitihani yake Mwenyezi Mungu. Lilian, umeona ule ukande wa video na tayari machozi yakakutiririka. Nini ambacho kimekuja kichwani mwako kabla ujitambulishe rasmi?
Nimefikiria tu. Kwa majina naitwa Lilian Makozwe, mimi ni Mkenya kutoka Vihiga County.
Naam. Sasa Lilian, kwa swali moja naweza kuuliza, tumekuona kwamba hivi uko Nairobi. Umesema kwamba watoka Vihiga. Labda tuanzie nyuma kabisa. Ulijikutaje Nairobi na ilikuwaje mpaka ukafika Nairobi hii?
Mimi kufika kwangu Nairobi, tulizaliwa kwetu kwanza watoto sita, wasichana wanne, vijana wawili. Katika boma letu tumezaliwa na baba wetu ni mmoja, mama mmoja. Katika boma letu baba yangu alikuwa anafanya kazi, anapenda familia yake. Alikuwa anapenda baba yake, mama yake, mandugu zake. Lakini ilienda ikawa baba yangu akaaga dunia.
Pole sana.
Shosho yangu mzazi mwenye nilikuwa napenda, kuka yangu, mpaka sasa hivi mandugu za baba yangu wenye wako hai sasa hivi wenye wananisikia, walichukua mahindi yetu yenye tulikuwa tumepanda wakalimia chini. Maisha yangu ilikuwa mbaya. Mimi ndio nilikuwa mkubwa kwetu, ilitakana. Sasa mimi wenyewe nilikuwa mkubwa, hata sitaenda kusoma. Mimi naenda kulimia watu ndio nishughulikie watoto. Juu mamangu aliona amelimia chakula chini, ilipita mamangu akaanza kugonjeka, juu chakula zote zimelimiwa chini. Ikapiti sasa mimi ndio nachunia watu majani, naendea watu maji, nachuna matawi zingine za mboga zinaitwa ndarema, napikia watoto kula na maji. Hao wanavuna chakula zao wanakula, na sisi tunahangaika. Tulikuwa tunachapwa, tunafukuzwa, hatuna pa kwenda. Sasa nikifikiria hivyo ndio naanza kulia.
Pole sana, pole sana.
Sasa tuliteswa sana. Tuliteswa kabisa kwa boma yetu. La pili, kuna tu mtu mwenye alikuwa anaturutia, wanamchapa. Walilimia chakula chini, tulihangaika kabisa. Mtoto wetu mdogo alikuwa miezi 6, mama yangu hajiwezi.
Na walilimia ni shamba lenu, mmepanda mahindi.
Unaenda tu unalimia watu.
Nasema wakati walikuja wakaribu mahindi yenu, sababu ilikuwa gani? Labda waliwaeleza kwa nini?
Sasa walikuwa wanaharibu mahindi yetu, ndio mamangu atoke, sisi tutoke wote.
Wachukue shamba.
Wachukue shamba. Na mpaka sasa hivi venye naeleza, shamba yetu haijawahi rudi. Mimi nikienda nyumbani napata tu ni mtu mwingine analima kwa shamba yetu. Mama yangu ameenda mpaka Mbale kwa land, shamba yetu haijawahi rudi mpaka sasa hivi. Sasa walikuwa wanataka hata wabomoe nyumba, tuhangaike, tuteseke mpaka. Walitupenda tu sababu baba yetu alikuwa hai, bila alikufa maisha iliharibika.
Mapenzi yakaisha.
Kabisa.
Naam, sasa wewe ukawa bado unasoma lakini hauna budi kuanza kutafuta kazi kulea ndugu zako.
Mimi ikawa tu naenda shule, naruti, nachuna matawi kwa barabara za Ndarema, napikia watoto wetu wakule wakunywa na maji, na mamangu amelala ni mgonjwa. Sasa hiyo uchungu nikifikiria mpaka sasa inaanza kulia tu.
Pole sana.
Si furaha yangu. Nalia tu sababu mateso yenye tulipitishiwa na kuka yangu ambaye amezaa papa yangu Shosho yangu angali hai sahi, mandugu za shosho yangu, mandugu za baba yangu vile walitutesa, au wanakula chakula na sisi tunahangaika.
Pole sana. Sasa katika hali hiyo ambayo ulikuwa unapitia Lilian, ndio ulipata msaidizi gani? Ndio ulibidi uje?
Sasa hiyo kwa kufikia hiyo hali, mimi nilikaa nikaona maisha imekuwa ngumu sana. Nikasema sasa chenye nitafanya nitafute tu kwa watu kulimalima nipate fare nikuja Nairobi. Nilipolimalimia watu nikapata fare. Nikasema tu kwa roho penye ndaenda, juu nasikianga Kibera, nitaenda tu Kibera. Nilienda nikapata hiyo pesa yenye nilikuwa nataka, ilikuwa tu 1500. Nikakuja saiti za Kibera, nikapanda tu gari nyumbani, nikakuja tauni, juu sikujua Kibera ni wapi. Mwenye niko naye kwa gari nikamuuliza kama anaweza nionyesha Kibera, juu mimi naenda Kibera. Akaniambia nitakuonyesha gari za kwenda Kibera.
Kwa hiyo wewe ukija huku Lilian, kabla uje Nairobi, ukija Nairobi kwa umeacha familia.
Mimi nimeacha tu familia yangu, juu mateso imekuwa mingi.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Mimi nilikuwa na 18 years.
Ulikuwa haujaolewa lakini
Sijaoleka lakini
hauna mtoto.
Sina mtoto.
Ndio unakuja kutafuta maisha.
Ndio nakuja kutafuta maisha. Sasa nikaacha familia yangu nikasema acha niende kutafuta riziki Nairobi kama nitapata.
Ukafikia.
Na sijui mahali penye naenda Nairobi. Nikapanda tu gari nikaambia mwenye niko naye nimekaa na yeye naenda Kibera, utanionyesha gari.
Mbona katika maeneo yote Nairobi ukataja Kibera?
Nilikuwa nimesikia Kangemi, Kawangware.
Kusikia tu majina.
Sasa nikasema mimi penye roho imenipeleka wacha tu niende Kibera. Nikiwa hapo kwa gari nikauliza mwenye nimekaa naye kwa kiti, akaniambia nitakuonyesha gari za kwenda Kibera. Alinipeleka mpaka mahali pa kwenda gari za kwenda Kibera, nikapanda. Nikiwa kwa gari nikashangaa sasa naenda wapi na sina mahali pa kwenda kuingia. Sababu nilikuwa nimesave pesa yenye nitaenda nitafute nyumba. Nilienda nikafika hapo railways, juu alinipeleka side za line saba. Nikafika railways nikaambia mtu kama unaweza nionyesha tu natafuta nyumba. Kweli nilipelekwa nyumba ya 800. Hiyo siku alikuwa analipa nyumba hivyo. Nikaenda nikalipa nyumba. Nikakaa kwa hiyo nyumba ile umeingia tu hivi. Hakuna kitu yoyote, kitanda, mimi nimesimama tu. Siku ya pili ilifika, nikasema sasa chenye mimi nitafanya, nitauliza tu hao majirani kama wanaweza nisaidia mahali pa kwenda kutafuta kazi. Nikauliza, akaniambia asubuhi jitayarishe tuende na wewe nikupeleke mahali uende utafute kazi. Nilipoenda kumbe ilikuwa kukaa Nairobi West, kukaa kwa mawe. Nikakaa kwa mawe, ikafika saa 10 sipati kazi. Kuna mama mwingine akakuja akasema yeye anaenda kazi Piro sababu hata yeye anahangaikia hapa hataweza. Nikamuuliza Piro ndio kusema nini? Akaniambia Piro ni mahali penye wanachukulia wasichana, hata wewe ukitaka unaweza enda fanya hapo kazi. Nikamwambia acha tuende na wewe Rongai. Hata mimi natafuta kazi nienda nifanye ya huko ya Piro ya nyumba. Akanipeleka Rongai kwa kazi ya nyumba. Mimi nikaenda nikakaa kwa Puro, sikulala hapo, nikachukuliwa. Hiyo tu masaa hizo soma usiku nikachukuliwa. Nilichukuliwa tu stage ya kwanza hapa Rongai kazi. Kwenda kazi yenyewe nilienda Rongai kulima. Inafaa ufunze watoto na uchafikie hiyo masomo. Unateswa pesa ulipwi. Nikarudi Puro. Niliporudi Puro nikatafuta kazi ingine. Nikapata kazi, nilipelekwa kazi ya Kiserian. Kazi ya nyumba. Sasa inafaa niamke saa hiyo kazi ya nyumba niamke saa 10 nilale saa 7. Unaamka unaosha makari mbili. Kuna shamba unaweza lima. Unafua, lakini chakula zenye unakula wakimaliza kukula watu wote, zile zenye umechanga zote kwa sahani ndio zenye unakupea unakula.
Wewe kile chakula ambacho kimebaki katika sahani za
Yaani hizo chakula zote zenye watu wamekula wamepakisha kwa sahani ndio zenye mimi nilikuwa nakula huko side za Kiserian. Nilikasharibu na unafanya kazi nzito, unaamka mapema, karibiri unaosha, Unalipa 2,000. Saa zingine wanakosa kulipa. Nikasema sasa mimi sitaweza, wacha tu niingie kwa street.
Ukaingia
Chuni sasa kuanza kukua kuokota okota tu vitu.
Lakini hapo hujapata mtu wa kuishi naye, hauna mahusiano na mtu yoyote?
Nikae tu kulala. Sina mtu yoyote.
Naam.
Sasa mimi nikaanza tu saa zingine nalala kwa tuka kama nimesimama. Hiyo sasa ndio nikaanza kukaa kama chokora. Nikakutana na machokora wachokora huko, nikapata mtoto wa kwanza, wa pili, nikapata hivyo hivyo. Ukikaa kwa chokora utapata watoto wengi.
Kwa hiyo turudi nyuma Lilian, umeenda umeona maisha ni magumu.
Ni magumu kabisa.
Umetoka Vihiga, unajua maisha ni magumu.
Alafu
Umekuja huku umesumbuka, umeingia barabara, umeingia street sasa. Maisha yako ni unachoka.
Yaani maisha yangu tu ni kulala nje.
Ukapata mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza ulimpata kutoka
Kwa machokora tu Wenzangu.
wenzako. Na baada ulipata huyu mmoja, ukaja ukapata wa pili. Mbona
Yaani tu pato tu akili imepotea.
Umepotea huko na ile wasiwasi?
Sababu hata kwenda nyumbani ni mashida vile tunateswa huko. Kurudi sasa kazi ni mateso, pato ni kazi nyingi. Sasa mimi nikae tu kwa street hivyo.
So wakati umepata watoto wawili bado unaishi nao tu kwa street?
Pato tunaishi nao huko kwa pariti hivyo. Na nikasema mimi sitawatupa na sitawacha watoto wangu. Itabidi tu nikae niwalee hivyo. Pato tunaendelea kukaa hivyo kwa street. Nikapata tena mwanaume street kuna, yani nikupata tu watoto. Street kukapata mwingine tena hiyo nikapata mtoto.
So Lilian, hawa wawili umepata wa kwanza, Unasumbuka kumlea kwa sababu chakula unachopata ni pale pale kwa takataka, si ndio?
Ni ngumu.
Naam. Ukapata mwingine wa pili, chakula bado unapata pale kwa takataka, na bado ukapata mwingine wa tatu. Kwa nini?
Sababu hauna hata fare ya kwenda nyumbani, haujui utaenda wapi.
Naam.
Ukienda Puro pato tu ni shida huko. Sasa unasema tu afadhali kule hii takataka kushinda uende kwa wenyewe. Uteswe, kukula ni shida, kuamka ni saa 10, kulala ni saa 7 za usiku.
Kwa nini anayekuja kukupa usaidizi huwezi kataa?
Saa hakuna mtu mwenye alikuja kunipea usaidizi.
Nasema kwa wale ambao ulikuwa unazaa nao pale chokorani, wale ambao wanakusaidia, ama ni mapenzi mko nayo ama ni
Ni hao tu. Hao tu ni yani ni kukaa tu nao hivyo.
So hakuwa kwamba ni mtu na bwana ama nini?
Si mtu na bwana.
Ni mambo ambayo hata mwenyewe ukikaa hapo huwezi elewa nini kilikuwa.
Kabisa.
Na ukapata watatu.
Nikapata watatu.
So wakati umepata watoto watatu na lazima uamke uende ukokote takataka. Hawa watoto unawaweka wapi wakati ndio umeamka unakwenda kutafuta? Manake una watoto watatu ambao bado ni wadogo.
Sasa hizo siku mimi ninafunganisha tu watoto wangu, natembea tu na hao. Mmoja unapepa kwa mgongo, wengine unashika kwa mkono unatembea. Lakini kwa street sikuwa naokota takataka. Hii takataka nimeanza vile nilipata msamaria mwema. Akaniambia kama anaweza nisaidia nyumba nikae mahali, hata nikiokota takataka at least hiyo itanisaidia. Mimi nikasaidiwa, lakini hapo mahali penye nilisaidiwa maji, kuna maji inapita ya sewage. Hiyo masaa yenye mvua inanyesha napata shida. Maji inaingia kwa nyumba, inaingia mpaka kwa dirisha. Napata tu ni matandiko zenye nimetandika ni vitu tu nanyeshewa hapo. Sasa hivyo ndio inakuwa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unapokuwa ulivyokuwa hawa wengine uliwapata ukiwa street hawa watatu. Lakini ulipoanza biashara ya takataka ukapata pia watoto wengine ama ni wale wale watatu?
Nikapata wengine hao kufuatana hao wawili.
Hawa wawili na baba mmoja ama pia wanaume tofauti?
Yaani wanaume tofauti na wenye hata uchui bado.
Hata huwajui vizuri. Na mtazamaji, bado tuko naye na dadangu hapa Lilian Makozwe. Kwa kweli ukiangalia ni maisha magumu ambayo ameweza kupitia, kuondoka nyumbani Vihiga kuja Nairobi, kuja kujitafutia riziki akasaidia familia, lakini aliyokutana nao Nairobi yalimfanya hivi sasa anapozungumza ana watoto watano, Na nakwambia akikusimulia aliwapataje, alipata kupitia nani, haelewi hata ilikuwaje kuwaje, kwa sababu ni yale mazingira magumu, watatu barabarani, wawili akiwa ndo ameingia katika biashara ya takataka. Je, anajikimu vipi kimaisha? Hawa watoto washai kuona hata mlango wa hospitali baada wamezaliwa au la? Tayazungumza mengi baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini ukimwangalia hata mwenyewe bado hali ni ngumu sana. Kama ana familia na imani na mtazamaji ambaye ni mimi na wewe, tunaweza tukamfanya maisha yake na tabasamu zaidi, na akaenda akawapa watoto wake maisha ambayo yatakuwa kidogo ni ya kistaarabu na kia utu na kibinadamu.